Hallelujah. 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 Praise Jesus. Praise Jesus. Praise Jesus. Oh, praise Jesus. Praise Jesus. Praise Jesus. Praise Jesus. Praise Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Umestahili. You are worthy. You are worthy. You are worthy to be worshipped. You are worthy. You are worthy. You are worthy. You are worthy to be worshipped. To be worshipped. To be worshipped. To be worshipped. You are worthy. Worthy, worthy, worthy. Worthy, worthy, worthy. You are worthy, worthy, worthy. Oh. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Makofi kwa Bwana tena, mpe makofi ya shukrani. Uwepo wa Mungu uko hapa, umetufunika. Ni siku ambayo nimeona uwepo wa Bwana tangu ibada ya kwanza, na Mungu wetu yuko hapa. My secret biasaya. Thank you, Jesus. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. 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 Mungu tusemeshe kwa maneno yako yenye uzima wakati huu tena, katika jina la Yesu. Amen. Pe Bwana makofi ya shukrani. Kwa muda mfupi, dakika chache ambazo Bwana ametupa, ninaomba nikaseme na wewe na nikafundishe somo hili ambalo na kichwa kinachosema jifunze kutumia damu ya Yesu ipasavyo ili kuinuliwa katika maeneo mbalimbali ya maisha na kuwa na maisha ya ushindi yenye uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuitumia damu ya Yesu ipasavyo ili kuinuliwa katika maeneo mbalimbali ya maisha na kuwa na maisha ya ushindi yenye uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba niseme na wewe somo hili. Najua sitaweza kufika mwisho katika kulifundisha, lakini naomba niseme machache ambayo nitaweza kuyasema katika neema hii tuliyopewa siku ya leo katika kusanyiko hili ambalo Bwana ametuita kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuitumia damu ya Yesu ipasavyo ili kuinuliwa katika maeneo mbalimbali ya maisha na kuwa na maisha ya ushindi yenye uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongozwa na kitabu kile cha Isaya mlango wa 25 mstari wa 6 hadi wa 12. Isaya 25 mstari wa 6 hadi wa 12, naomba tusome katika jina la Bwana. Isaya 25 mstari wa 6 hadi wa 12. Naomba tusome katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome pamoja kuanzia mstari wa 6. Na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake iliyochujwa sana. Naye katika mlima huu atauharibu uso wa sitara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote. Maana Bwana amenena hayo. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, Na tushangilie na kufurahi wokovu wake. Kwa maana mkono wa Bwana utatulia katika mlima huu, na Moabu atakanyagwa chini huko aliko, kama vile majani makavu yakanyagavyo katika maji yajaa. Naye atanyosha mikono yake katikati yake, kama vile aogeleaye anyoshaye mikono yake ili aogelee. Naye atashusha kiburi chake pamoja na hila za mikono yake. Na boma la ngome ya kuta zako ameliinamisha na kulilaza chini na kulitupa chini hata mavumbini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema jifunze kuitumia damu ya Yesu ipasavyo ili kuinuliwa katika maneno mbalimbali, maeneo mbalimbali ya maisha yako na kuwa na maisha ya ushindi na uhuru. Bwana asifiwe. Damu ya Yesu ni nini? Damu ya Yesu ni nini? Tuanze na eneo hilo. Damu ya Yesu ni nini? Damu ya Yesu ni nini? Damu ya Yesu si damu ya kawaida kama ya mwilini pekee. Damu ya Yesu si damu ya kawaida kama ya mwilini pekee, bali ni ishara ya rohoni yenye nguvu na uhai wa Mungu uliomwagwa kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Narudie, iandike tena. Damu ya Yesu ni nini? Damu ya Yesu si damu ya kawaida kama ya mwilini pekee, bali ni ishara ya rohoni yenye nguvu na uhai wa Mungu uliomwagwa. Ni ishara ya rohoni yenye nguvu na uhai wa mwili uliomwagwa kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumetanguliwa kusoma kitabu cha Isaya 25. Na mimi Mungu amenipa namna ya kusema kutoka kwenye hicho kitabu cha Isaya 25 mstari kwa mstari, kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 12, na kuyaona na kuyabaini mambo yaliyopo ndani ya hicho ambacho kinasemwa hapo. Kulikuwa kuna karamu ya Bwana ambayo nabii Isaya anaitabiri hapa kwa watu, na mlima pale ni madhabahu. Anatabiri na kuanza kuambia, na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, lakini karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake iliyochujwa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Utangulizi huo ambao unatangulia kwenye mstari wa 6 unaeleza picha ya mistari 6 mingine inayokuja mbele, kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 12. Anajaribu kutuonyesha utangulizi wa karamu ya meza ya Bwana na kazi zake wakati itakapotolewa. Anatoa unabii wakati itakapofanyika, vitu vitakavyotokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi natamani niseme na wewe, na tuanzie hapo kwenye huo mstari wa 6, nikupeleke pointi kadhaa ambazo tutaziona kwenye somo hili kwa kiwango kile ambacho Roho Mtakatifu atatusaidia. Kwa nini Mungu ametupa somo hili? Inawezekana kuna mahali umekwama. Inawezekana kuna jambo ambalo kwenye maisha yako limekwama. Inawezekana kuna mahali huna uhuru wala huna ushindi kwenye maisha. Inawezekana kiuchumi kuna mahali huko chini. Somo la kwanza ambalo limetutangulia leo linasema katika Kristo tumetajirishwa kwa vitu vyote. Mwambie mwenzako vyote. Mwangalie usoni, mwambie sisi ni matajiri wa vitu vyote. Sasa mimi nataka kukufundisha damu ya Yesu ili ujue kwa nini sasa wewe ni maskini. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie kwa nini ni maskini? Kwa nini kuna vitu huna? Maana Biblia inatuambia katika Kristo tumetajirishwa vitu vyote. Mwambie mwenzako vitu vyote. Hebu angalia usoni, mwambie vyote, vya mwilini na vya rohoni. Kwa kuna umuhimu wa kuanza kujifunza kama katika Kristo tumetajirishwa kwa vitu vyote. Damu ya Yesu inafanya kila kitu. Everything. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapojifunza namna ya kuitumia ipasavyo, maana unapoitumia kuna mambo ambayo ni muhimu sana uyaone. Usipoyaona kuna mahali umekosea, kuna shida somewhere. Na kwa mujibu wa mlango huu wa 25 kuanzia mstari wa 6 na kuendelea wa Isaya, unabii ambao anatoa Isaya juu ya damu ya Yesu. Nataka nieleze mambo kadha wa kadha yaliyojificha pale. Tuanze na mstari wa 6, tuone mambo mawili au matatu yaliyopo pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Mwanzo, kwenye Isaya mlango 25 mstari wa 6, nataka tuone pale mambo mawili au matatu yaliyojificha. Mambo mawili au matatu yaliyoko pale. Mambo mawili au matatu yaliyoko pale. Anasema hivi, katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyojaa, iliyokaa juu ya urojorojo wake. Karamu ya divai. Neno divai pale limetumika kuwakilisha damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karamu ya vinono vilivyojaa mafuta. Neno vinono maana yake mwili. Bwana asifiwe. Karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, iliyochujwa sana. Bwana asifiwe. Kwenye mstari huu mambo mawili au matatu yanayoonekana. Jambo la kwanza, divai ni mfano wa damu ya Yesu Kristo kwa kutupeleka kwenye agano jipya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wakati Yesu anawachukua wanafunzi wake anawapeleka pale, alipowaambia nendeni mpaka mahali fulani katika mji, mkamwambie mtu fulani awape eneo fulani katika juu, kwenye nyumba juu, mwambieni Bwana ataka kula karamu pamoja nasi katika ili eneo. Alipofika pale, wakati anaazimisha ile ibada ya ushirika mtakatifu, mmoja ya kitu ambacho aliwaambia, aliinua divai akawaambia hii ni agano jipya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ishara ya agano, divai ni mfano wa damu ya Yesu Kristo Na ni ishara ya agano lililokuja kupitia hiyo damu. Kwenye Mathayo 26 mstari wa 28 utaiona. Kwenye Mathayo 26 mstari wa 28 utaiona. Bwana asifiwe. Ukisoma pale unakuta wazi akisema na wao juu ya hiyo damu. 26:28 anasema hivi, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Sasa kumbuka ninakufundisha jifunze kuitumia damu ya Yesu ipasavyo. Bwana asifiwe. Okay. Divai ambayo inasema kwenye kitabu cha Isaya 25 anasema divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, hii divai ni damu ya agano jipya. Bwana asifiwe. Jambo la pili tunaloliona hapo kwenye huo mstari, imeambatana na vinono vilivyojaa mafuta. Anasema hivi, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake iliyochujwa sana. Okay. Ule urojorojo uliojaa mafuta ni mfano kwa unayeandika, ni mfano wa uzima wa Roho Mtakatifu na uzima uliokusudiwa kwa watu. Narudia, ni mfano wa uzima wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kibiblia anawakilishwa na mafuta. Bwana asifiwe. Ndani ya damu ya Yesu kuna Roho wa Kristo. Acha nirudie tena hii. Ndani ya damu ya Yesu kuna Roho wa Kristo. Biblia inatuambia wakati anakufa, alipokuwa anamwaga damu, alitoa roho yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ndani ya damu ya Yesu ndipo kulimo na uhai wake. Roho ni uhai wake. Sasa anaposema urojorojo uliojaa mafuta, maana yake ndani ya damu ya Yesu lazima ufahamu, unapoitumia damu ya Yesu uwe na ufahamu huu ndani ya kwamba ndani ya hiyo damu kuna Roho Mtakatifu, Roho mwenye uzima. Nasema mwili haufai kitu. Maneno haya ni roho tena ni uzima. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lawi 17:11. Lawi 17:11. Tusome pamoja ili tuweze kwenda na kuoanisha. Wakati anaweka ile divai, anaweka juu ya ile madhabahu, mlima pale ni madhabahu. Na tusome hapa, anasemaje mstari wa 11? 1, 2, 3. Kwa kuwa uhai, uhai maana yake nini? Uzima. Ni sawa? Roho wa mwili ukatika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu. Ishia hapo tu, ishia hapo. Rudi kwenye Isaya, rudi kwenye Isaya. Anasema, na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyojaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyojaa juu ya urojorojo wake iliyochujwa sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Once unapoiona damu ya Yesu juu ya madhabahu, once unapoisogelea au kuikaribia damu ya Yesu, kuna ufahamu lazima uanze kuwa nao kwanza kabla ya kuishiriki.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tupate kwanza ufahamu kwamba damu ya Yesu ni agano. Kuna agano linalobebwa nayo. Unapoingia kuitumia au unaposhiriki, ni agano jipya lililobeba uhai, lililobeba uzima, lakini limekuja kwa makusudi ya kututoa mahali tulipo ili kwenda mahali fulani. Sasa ninajaribu kueleza mstari wa 6 kwanza kabla ya kuona mambo yaliyopo kwenye mstari wa 7 na kuendelea, kwa sababu ni muhimu sana ujue msingi wa kufunguliwa kwako wa kuwa na uhuru ni damu ya Yesu. Ukishaijua damu ya Yesu, ukajua namna ya kuitumia, kuna vitu unaanza kuviona automatically. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikia, huwezi kuvipata vitu vilivyoko ndani ya damu ya Yesu usipofahamu kwanza nini kipo. Unanisikia? Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, utafahamu kweli, alafu kweli ndio unakuweka huru. Usipokuwa na ufahamu juu ya kitu, umepotea hata kama unafanya. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu ambayo Isaya anaitabiri pale kwenye mstari wa 6 ina mambo makubwa sana ambayo inaenda kufanya kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 12. Jambo la kwanza ambalo linafanywa na damu ya Yesu kwenye mstari wa 7, jambo la kwanza, wewe andika tu. Jambo la kwanza ambalo linaenda kufanywa na damu ya Yesu kwenye mstari wa 7, jambo la kwanza. Ukisoma mstari wa 7 pale, anaeleza habari ya naye katika mlima huu atawaribu uso wa stara iliyowekwa juu ya vitu, iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya ule mlima, baada ya kushiriki ile meza ya Bwana, ile damu ya Yesu, kazi mojawapo anasema inaenda kubomoa, inaenda kubomoa uso wa stara. Nini maana ya stara? Andika. Wewe unayeandika, nini maana ya stara? Jambo la kwanza, stara ni pazia. Stara ni pazia la katikati. Kwenye Agano la Kale ulikuwa ni mfano wa upotofu. Andika, nakimbia. Kwenye Agano la Kale ulikuwa ni mfano wa upotofu wa kiroho na kizuizi kilichotenganisha watu na Mungu wao. Stara katika hekalu ilikuwa ni kitambaa au pazia linalowekwa kuzuia kati ya patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Ni pazia lililokuwa linawekwa kwenye hekalu kuzuia patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Agano la Kale, huku nilipo mimi palikuwa panaitwa patakatifu pa patakatifu, na hapo mlipo ninyi panaitwa patakatifu. Bwana asifiwe. Sasa ilikuwa hakuna kuonana kati ya kuhani na hawa walioko patakatifu. Kulikuwa kunawekwa kitu kinachoitwa stara, kitambaa, pazia. Angalia mwenzako mwambie pazia. Sasa unisikilize, kazi ya damu ya Yesu.
Wakati walipokuwa wanakwenda kushiriki, automatically moja ya kitu ambacho kilikuwa kinawatenga wao na Mungu ilikuwa ni ile stara. Nimesema jambo la kwanza, Bwana asifiwe. Stara. Kile kitambaa, pazia, ilikuwa inawatenga wasiwe na uhusiano na Mungu. Ukisoma kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 13 mpaka 16. Efeso 2 mstari wa 13 mpaka 16. Efeso 2 mstari wa 13 mpaka 16. Naomba tusome kama tumepata Efeso 2:13 mpaka 16. Tumepata? Bwana asifiwe. Sema, lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kuna mtu anaona mstari? Okay. Ilikuwa inavunja nini? Ilikuwa inaondoa stara. Mwangalie mwenzako mwambie stara. Kwa damu yake tunapata ukaribu. Mwangalie usoni mwambie tunapata ukaribu. Sasa lazima ujue kuitumia damu ya Yesu ipasavyo ili upate ukaribu na Mungu. Mstari wa 14. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Stara. Angalia mwenzako mwambie stara. Hili pazia kiroho linaweza likawa lipo kati yako na Mungu. Kuna mambo unapaswa kufika kwa Mungu na kuyapata automatically baada ya kutumia damu ya Yesu. Usipojua kuitumia ipasavyo, kuna vizuizi unavyovipata kumfikia Mungu. Ndio maana mtu asiyejua kuitumia damu ya Yesu vizuri, bado kuna mambo hawezi kuyasema yakafika. Unanisikia? Ana aina ya stara linalopambana na yeye kutoka kwenye mifumo fulani fulani, limekaa kiroho. Hiki kinaitwa kiambaza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kazi ambayo damu ya Yesu ilifanya pale kwenye mlima wakati wanapewa ile divai yenye urojorojo wake, Biblia inasema hivi, ilienda kuondoa stara juu ya watu, iliwafungua watu kutoka kwenye hali ya kutengwa na Mungu. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee kusoma mistari iliyoko pale. Endelea kusoma mistari iliyoko pale. 15. Na yakisha kuondoa uadui ule, na yakisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria za amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba. Maana yake kwa njia ya damu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili linalofanyika pale kwenye mstari wa 7. Jambo la pili, angalia damu ya Yesu ikitumiwa ipasavyo vizuri. Jambo la pili linalofanyika pale kupitia hiyo damu, anasema hivi, ukisoma ule mstari wa 7, jambo la pili kwenye mstari wa 7. Tumepata wote mstari wa 7? Hebu tusome tena pamoja. 1, 2, 3. Naye katika mlima huu atauharibu uso wa stara uliowekwa juu ya watu wote, alafu na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Mbali na stara kuwatenga, walikuwa wana hali ya utaji uliotandwa kwao. Bwana asifiwe. Utaji nilisema nini? Jambo la pili, damu ya Yesu ndiyo inayoondoa utaji. Damu ya Yesu inaposhughulika na utaji, inafungua. Moja ya kitu ambacho kinafunguliwa ndani yako ni moyo na ufahamu. Ngoja nirudie tena. Sikia. Utaji ni lile ijabu, kwa lugha ya kimtaani huko wanaijua. Kwa lugha ya kiroho unavikwa Lakini inakufanya kuwa na hali ya uzito wa fikra, uzito wa moyo, uzito katika hatua ya maisha kwenye maeneo kadha wa kadha. Sasa wakati wana wa Israeli wakiwa kwenye ile hali, wakati Mungu anamtuma Isaya kutoa unabii juu ya damu ya Yesu, kuzungumza juu ya damu ya Yesu, moja ya kitu alikuwa anaeleza, anasema juu ya huo mlima, wakati wanaitumia hiyo damu, mojawapo ya kitu kitakachoondolewa ni utaji. Huu utaji ukiuangalia kwenye kitabu cha waraka wa Paulo kwa Wakorinto wa pili, waraka wa Paulo kwa Wakorinto wa pili mlango wa 3, waraka wa kwanza kwa Wakorinto wa pili mlango wa 3, waraka wa pili kwa Wakorinto mlango wa 3, waraka wa pili kwa Wakorinto mlango wa 3. Angalia mstari wa 13 na wa 14. Anasemaje? 1, 2, 3. Twende mpaka mstari wa 15. Angalia utaji ulikuwa unafanya nini. Sasa katika Kristo, kwa damu yake kuna kitu kinachoondolewa tukitumia damu ya Yesu ipasavyo. Utaji, kuna uzito. Angalia 1, 2, 3, soma. Ehe. Nasi si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake, ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile iliyokuwa ikibatilika. Sikiliza, tusome tena. Angalia. Nasi si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake, ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho. Sikiliza, utaji unapokuwepo watu wanashindwa kurecognize. Sio kama unanielewa eh? Unanielewa? Watu wanashindwa kutambua, lakini hawaoni mwisho. Ili Waisraeli washindwe kutambua, wasione mwisho wa jinsi itakavyokuwa, anaweka utaji. Akiweka utaji, anasema mstari wa 14. Angalia mstari wa 14. Ehe. Ila fikra zao zilitiwa uzito, kwa maana hata leo hivi wakati lisomwapo Agano la Kale, utaji huo wakaa, yaani haikufunuliwa kwamba uondolewa katika Kristo. Katika Kristo kwa nini? Kwa njia ya damu yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 15. Ila hata leo torati ya Musa isomwapo, utaji huikalia mioyo ya watu. Sasa sikia, moja ya kitu ambacho Mungu alikifanya alipomtuma Yesu kuja kuleta damu, na Isaya anaitabiri vizuri sana pale kwenye mstari wa 7, anasema utaondolewa utaji. Unaondolewa utaji kwa ajili ya nini? Watu wameshindwa ku recognize mambo, watu wameshindwa kutambua, lakini na kuwa na maono yanayoona mbali, wanakuwa wazito. Ndio maana nimekwambia hivi, Biblia inatuambia katika Kristo tumetajirishwa katika mambo yote. Sasa ngoja tujiulize swali, tumetajirishwa katika mambo yote kivipi wakati kuna mambo kwenye maisha yetu tumeyashindwa? Eh? Sisi ni Wakristo, sio? Mwangalie mwenzako, mwambie si Mkristo. Kama we ni Mkristo na kuna mahali haufiki, hauendi, hauoni, umeshindwa kurecognize juu ya future yako, maana yake unahitaji kujua namna ya kuitumia damu ya Yesu, kwa sababu damu ya Yesu ni mojawapo ya kitu kinachoweza kuondoa ile hali ya uzito. Ukisikia neno utaji, usikae tu kuchukua utaji kwamba inapoteza tu kibali. No. Neno utaji lina nguvu kubwa sana. Ukifuatilia matokeo yake sasa, ile utaji ulipokuwa unawakalia watu, moja ya kitu walikuwa wanakuwa wazito kifikra, kiakili, mioyo, kimtazamo. Na Musa alipokuwa anaachilia mstari wa 13 anasema ili wasiitazame mwisho, wasiweze ku recognize, wasiweze kuelewa, wasiweze kupata namna ya ufahamu juu ya hilo jambo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu tunalolipata liko kwenye mstari wa 8. Jambo la tatu tunalolipata. Jambo la tatu tunalolipata liko kwenye mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu tunalolipata liko kwenye mstari wa 8. Soma ule mstari wa 8, 1, 2, 3. Amemeza mauti. Soma kwa sauti, soma kwa sauti. Amemeza mauti hata milele. Na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno amemeza mauti inamaanisha kwamba alishinda nguvu ya mauti. Na mauti ambayo anasema aliishinda, kaisome Biblia yako, ni mauti ya kiroho na mauti ya kimwili. Kuna wakati nimezungumza juu ya swala la mauti ya kiroho. Bwana asifiwe. Alishinda mauti zote mbili, hakushinda mauti moja. Na asitokee mtu ambaye anakwambia Yesu alishinda mauti moja. Alishinda mauti zote mbili. Okay. Angalia kitabu cha Mathayo. Angalia kitabu cha Mathayo. Tusome Mathayo. Niko kwenye hilo jambo la tatu. Mathayo. Natasema mambo machache, sitasema mengi. Mathayo 27. Nitasema mambo machache, sitasema mengi kwa sababu ya muda. Mathayo 27. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 27. Tumepata Mathayo 27. Okay, tutasoma mistari miwili pale. Mmoja tutasoma ule mstari wa 20 wa 51, alafu tutasoma na mstari wa 52. Okay, tusome 1, 2, 3. Mathayo 27. 1, 2, 3, 51. Kwa sauti 1, 2, 3. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata nchi. Okay. Pazia nimekwambia, lile pazia kumbuka nimekwambia ni nini? Stara. Okay. Wakati akiwa pale anamwaga damu, moja ya kitu kilitokea, pazia lilipasuka. Sasa angalie linalotokea hapo, anameza mauti, mstari unaofuata. Soma, malizia. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Mstari wa 52. Makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaona mstari? Cheki. Ile Yesu bado hajafufuka. Si kama mnanielewa ninachoongea. Ile damu imemwagika. Damu ya Yesu ilipomwagika tu hivi, pazia lilipopasuka pa, alafu damu ya Yesu ikamwagika kwenye ardhi. Ilipomwagika tu, wakumbuka wakati anapaza sauti, so, ukianzia mstari wa 50, wakati anapaza sauti, alafu pazia la hekalu likapasuka, damu imetoka, sio? Ile damu ilipodondoka, kilichotokea, Biblia inasema nchi ilitikisika. Huu ufunuo wenzetu wanaojua. Kuna mtu mmoja niliwahi kumsikia akiuzungumza, tena sio wa imani yetu ya Kikristo, anaufahamu huu ufunuo kwamba tone la damu ya Yesu likitumiwa vizuri linafanya mpaka ardhi inageuka. Cheki, damu ya Yesu ilipomwagika pale, moja ya kitu kilichotokea, nchi ilitetemeka, ilishake. Nchi iliposhake, moja ya kitu kiliondolewa juu ya watu ni mauti. Biblia inasema hivi, makaburi yalifunuka, maana yake udongo ulianza kuachilia miili. Ile siku udongo ulipoanza kuachilia miili, miili ya watu ikaanza kutoka.
Watu wakarudi kwenye uhai. Unapoitumia damu ya Yesu ipasavyo, kuna aina ya mauti ambayo wewe kwa jinsi ya kawaida umeshindwa kuielewa, lakini kwa jinsi ya kiroho inaondolewa kabisa kwenye maisha yako, na kuna hali ya uhai unaorejea. Natamani uone hichi kitu muhimu sana. Unapoitumia damu ya Yesu, usitumie kama watu wanavyoitumia, na usiitumie kidini. Maana unajua ni watu wanaazimisha hilo fumbo kidini tu. Kidini. Ukiitumia damu ya Yesu kidini, hutaona mambo haya. Kwa sababu dini ni mfumo uliotengenezwa ili kumleta mtu mahali. Si kama unanielewa eh? Lakini Mungu ana namna yake. Hebu angalia mwenzako mwambie jambo la tatu. Hii damu ilikuja kukuondolea mauti, kufufua kila kitu kimekufa. Kama mwili ulioko kaburini baada ya damu kugonga ardhi, kama mwili uliokuwa kaburini, udongo ulifumuka hivi, nchi ilipasuka, alafu mwili ukatoka. Nini kwako kinashindikana kupitia damu ya Yesu? Hebu muulize mwenzako, nini kinashindikana? Kama inaweza kufufua mwili wa aliyekufa, inashindwaje kuponya anayeumwa? Sijui kama unanielewa. Lazima uijue damu ya Yesu kwa namna fulani. Damu ya Yesu sio kitu ambacho na watu wanajua. Ndio maana nimekwambia hivi. Sasa hivi unaona watu wengi sana wanashiriki mwili na damu ya Yesu, ndio. Lakini wanashiriki kwenye concept ipi? Kuna watu wanaifanya kama ni eneo la kuendelea kuwashikilia watu kiagano, kwa sababu unaposhiriki meza na mwili, unapokula damu na ile nyama, ni agano jipya unaingia mahali. Unanisikia? Kwa hiyo inategemea ni agano la upande upi, anayekupa yuko kwa Mungu yupi. Kwa sababu kama kuna mambo yanatokea wakati unaitumia damu ya Yesu, watu wanafufuliwa kutoka kwenye makaburi, maana yake ukiitumia vibaya pia kuna mambo yanakufa. Ndio maana Paulo alisema mnapokwenda kushiriki msiende kama watu wajinga, maana wengine wanaenda pale wanapokea uzima na wengine wanaenda pale wanapokea mauti. Sasa si kila ushirika unaofikiri watu wanaenda kufanya wanachukua neema. Kuna ushirika watu wanaenda kusema maandiko yanasema. Bwana asifiwe. Jambo la tatu anasema, hebu tusome tena mstari, tusome tena mstari wa 51 na 52. 1, 2, 3. Ile damu ilipomwagika pazia liliachia, maana yake stara inaondoka, upinzani, kizuizi kilichokaa kati yako na Mungu kinaondolewa. Damu ya Yesu ukiitumia ipasavyo inavunja vizuizi. Haijalishi vimeletwa namna gani, vinavunjika, vimeletwa na watu vinavunjika. Kama ilipopita tu namna hii, kile kiambaza kilichokuwa pale, uadui ukaondoka pap. Jambo la tatu nimekwambia, inaondoa mauti. Angalia mwenzako mwambie inaondoa mauti. Mwangalie usoni mwambie inaondoa mauti. Mwangalie usoni tena mwambie inaondoa mauti. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne tunalolipata kwenye mstari huo huo wa 8. Kwenye mstari huo huo wa 8 anasema kwenye mstari wa 8, na Bwana atafuta machozi katika nyuso zote. Jambo la nne tunalolipata, tunakutana na ahadi ya faraja. Unapoitumia damu ya Yesu unakutana na ahadi ya faraja ya urejesho wake kwa watu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kufutwa machozi haina maana ya Mungu atachukua kitambaa na kuja kuwapangusa nyuso. Hapana. Tunakutana na faraja iliyofichwa kwenye ahadi. Sasa sikia, ahadi ya Mungu imefichwa ndani ya damu ya Yesu.
Bwana asifiwe. Ulituma neno. Neno ni nani? Ni Kristo, ili kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo. Sasa Kristo ameshakuja, neno lake lipo ambalo linaishi katika damu. Anasema uhai wake na mwili unaishi katika damu. Anasema nami nimewapa hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho. Kama hiyo damu ipo, anasema ndani ya hiyo damu kumebeba ahadi ya faraja. Ni kitu gani umekatia tamaa? Unapoitumia damu ya Yesu, hata kama umekata tamaa juu ya jambo, nadhani nikwambie kuna faraja inayokuja na tumaini jipya. Wengine hawaoni wakati wewe huwa, wakati wengine hawaoni, ghafla wewe unafunguka macho, unaona. Ndio maana wale watu waliokuwa wanaenda Emmaus wakati wamekata tamaa, Yesu amezikwa, Yesu amepotea, walipotumia tu ghafla, Biblia inasema wakaona kitu ambacho wengine hawaoni. Ghafla wanamuona ni yeye. Nini Mungu anafanya wakati unapoitumia damu ya Yesu? Tumaini lililopotea linarejea kwa kupata ahadi mpya yenye faraja. Haleluya, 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 haleluya. Ukitumia damu ya Yesu ipasavyo, kuna kitu kinachotokea ndani. Hata kama wengine wameanza kukusikitikia, wewe hauingii kwenye masikitiko ya kwao. Wewe unawashangaa kwa nini wanasikitika. Mimi sisikitiki kwa sababu tayari ndani yangu ninaona kuna fumbo la imani. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukitumia damu ya Yesu ipasavyo. Unajua wakati najaribu kuandika hili somo, hata sijamaliza kuliandika. Wakati naandika hili somo, masomo yangu huwa naweka kwenye notepad, naweka huko. Wakati nayatoa kule kwenye Google account na notepad, ghafla shetani akaamua kuizima ile simu, kupasua kile kioo cha juu. Kitu gani? Nataka nikuonyeshe siri iliyopo. Kuna mambo mengi ningeweza kusema, nasema machache. Ukitumia damu ya Yesu ipasavyo, nataka nikueleze kuna mambo yanabadilika. Wakati watu wamekukatia tamaa, wanasema ghafla, oh, kile kitu kinakufa, ile kitu haiendi. Sikiliza, wakati wao wanakuombolezea, wewe usikii kuomboleza. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu ilishalia. Haunisikii. Jambo la tano, angalia kwenye mstari huo huo wa 8. Ukiitumia damu ya Yesu ipasavyo, kwenye mstari huo wa 8, jambo la tano linatokeza pale. Jambo la tano linatokeza pale. Anasema hivi, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Sikiliza, ukiitumia damu ya Yesu, moja ya jambo kubwa la tano linalotokea kwenye maisha yako, aibu ya watu wake, maana yake ni ile hali ya aibu ya laana. Kuna laana katika ulimwengu wa kiroho inayoambatana na wewe, inayosema usifikie kiwango fulani, usifikie aina maisha fulani. Kuna vitu unafanya lakini huendi, ile ni aibu. Anasema hivi, aibu ya watu wake itaondolewa. Kuna aibu iliyobebwa na hali ya utumwa. Kuna utumwa huko ndani yako, utumwa wa dhambi. Kuna utumwa wa dhambi uliletwa na mazingira ambayo kuzimu ilibeba baada ya dhambi kufanyika. Kuna hali ya kuzimu. Sijajua kama Mungu na wao nani mkubwa. Bwana asifiwe. Aibu ya watu wake itaondolewa. Ukiwa kwenye aibu kupitia damu ya Yesu. Soma kitabu kile cha Wakolosai 2. Wakolosai 2. Ona hichi kitu kilifanyika baada ya damu. Wakolosai 2.
Mungu yuko Tanzania. Mpigie Bwana makofi. Haleluya. Saa hii watachanganyikiwa watu. Kolosai 2:14 na 15. Kolosai 2:14 na 15. Saa ya Bwana imefika. Haleluya. Bwana ataondoa aibu. Angalia kile anachokisema kwenye mstari wa 14 na 15. Akiisha kuifuta ile hati kupitia nini? Damu. Iliyoandikwa ya mashtaka, kuwashtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena. Ukisoma pale anasema ataiondoa hiyo hali kwa damu yake. Bwana asifiwe. Akaigongomea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkongo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Bwana asifiwe. Sikia, mtu yoyote mwenye aibu hawezi kuwa na ujasiri na kushangilia. Unanisikia? Sasa sikia, moja ya kazi ya damu ya Yesu iliyofanywa pale msalabani. Damu ya Yesu ilipomwagwa, jambo la tano, ilienda kupambana na aibu ili kurudisha kwenye hali ya kushangilia na kuwa na ujasiri. Ndicho anachosema, anasema alipoigongomelea, kuna aina ya aibu ulioibeba kutoka kwenye laana ya vizazi vya kwenu. Kuna aibu uliobeba unaichukua kutoka kwenye mifumo ya kifamilia. Kuna aibu uliobeba kutokana na dhambi. Kuna aibu umebeba kutokana na vifungo vya kiroho. Hivi ulishawahi kuona watu waliofungwa kiroho, saa mapepo yanalipuka? Wewe unafikiri wanataka kujigaragaza? Wangapi mnakumbuka siku moja Yesu alikuwa anapita mahali, alafu kulikuwa kuna kijana anayeangushwa na pepo kifafa, anafanya hivi. Yule aliyekuwa anamhudumia pale alimwambia Yesu, akamwambia huyu amekuwa akiaibishwa na hichi kitu miaka na miaka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Nisikilize, unaweza ukapitia aibu ya vifungo. Kuna pepo limekaa mahali linakuaibisha tu. Kuna jini limewekwa mahali linakuaibisha tu. Nimekwambia kuna mifumo ya vizazi, kutoka kwenye vizazi kuna laana. Kuna hali fulani ya upinzani unaokuzuia mahali unafanya vitu, watu wanasema mbona asogei pamoja na Yesu? Mbona anaenda sana maombi pamoja na Yesu na asogei? Sisi tunasikia ameokoka huyu. Ameokoka, watu waliookoka wako hivi. Ni aibu, unapitia mazingira ya aibu. Kuna kitu kinachoonyesha nje ya aibu. Sasa sikia, jifunze kuitumia damu ya Yesu vizuri. Anasema hivi, moja ya kitu ambacho kilifanyika pale kwenye ule mlima kupitia damu ya Yesu, anasema aliondoa aibu juu ya watu wake. Kuna aibu umebeba, na angalia hii aibu kibiblia haikai ndani, inakaa juu. Kwa nini inakaa juu? Maana yake inakukabili, ni sawasawa na mzigo uliobeba. Sasa ifahamu damu ya Yesu. Anasema kupitia damu akagongomelea, akaondoa hicho kitu. Kuna mashtaka ya kuzimu yameandikwa juu yako. Huna haki ya kuwa na fedha. Unatokea ukoo ambao hauruhusiwi kushika fedha. Kwa hiyo fanya biashara lakini uendelee kuwa maskini, ni aibu. Fanya kazi lakini usiwe na chochote, aibu. Na watu wanapitia aibu. Lakini leo nataka kutoa wito wawe kujifunza na kuelewa juu ya damu ya Yesu. Unapoitumia damu ya Yesu ipasavyo, ngoja nikwambie, kwenye ulimwengu wa kiroho Mungu anashughulika na aibu uliobeba.
Ina kiwango kikubwa kiasi gani, ina uzito kiasi gani, ukijua kuitumia damu ya Yesu. Anasema juu ya mlima ule alipoiweka ile divai iliyochujwa sana, ile divai ilikuwa ina uwezo wa kushughulika na hali ya aibu aliyobeba. Mchana wa leo kuna mtu nataka mahali akutane na hiyo damu, ishughulike na aibu. Haijalishi aibu ulio nayo imejificha kiasi gani, inawezekana ni aibu ya gonjwa fulani ambalo haitakiwi kujulikana na watu. Mungu akutane na hiyo aibu yako kupitia damu ya Yesu Kristo. Bwana aondoe aibu unayopata kupitia watoto wako. Bwana aondoe aibu unayopata kupitia familia. Oh, unapoenda kushiriki mwambie Bwana, nashiriki maana pia kupitia hii damu ndani yake kuna nguvu ya kuondoa aibu. Niondolee aibu iliyoko juu ya watoto wangu, niondolee aibu iliyoko juu ya kazi, niondolee aibu iliyoko juu ya uchumi. Niondolee. Unaposhiriki mwambie Bwana, unaenda pale unamwambia, ninajua ndani ya damu ya Yesu kuna nguvu ya kuondoa aibu. Na unajua kwa nini ile nguvu ya kuondoa aibu iliwekwa pale? Kwa sababu alivuliwa nguo akawa uchi. Unatolewa damu imwagike ukiwa uchi, alafu unaanikwa mbele za watu. Biblia inasema hivi, zamani ilionekana amelaaniwa aliyeangikwa juu ya mti. Sasa nimekwambia kuna aibu inayotokana na laana. Watu wote wanaotokea kwenye familia ambayo ina aina fulani ya laana wanaambatana na aibu fulani. Kuna vitu vinavyowaaibisha, wanataka wasitake, wanaaibika. Unawakuta ni watu wanaofanya kazi, lakini nenda nyumbani kwao utajua hawa watu pamoja na kazi wanazozifanya, mbona wako hivi, mbona ni duni. Aibu, kuna aibu inayokuwa wazi. Sasa ukitaka kuificha aibu, kuiondoa aibu, sio kuifunika. Biblia haituambii pale aliifunika, anasema aliondoa. Soma mstari, soma mstari, soma mstari wa 8. Hii kitu lazima ujue, kuna laana kwenu inayosababisha aibu. Maya kasakata. Laana mojawapo inayosababisha aibu, nenda kafuatilie. Kuna watu wanaolewa lakini wanateseka. Kuna watu hawaolewi kabisa. Ile ni aibu. Soma Biblia yako. Biblia inasema hivi, utafika wakati hao wanawake watakapofika mahali sasa wameshindwa kuolewa, watasema watafuta mwanaume mmoja atakamwambia nitakula kwa hela yangu, nitavaa kwa hela yangu, lakini naomba niitwe tu kwa jina lako kwamba mimi ni mkeo. Ile ni nguvu ya laana imeficha aibu nyuma. Biblia inasema hakuna mtu atakayekosa kuwa na mwenzake. Maana Mungu akaona si vyema mtu akakaa peke yake. Kuna aibu unayotembea nayo ya kutokuoa, ya kutokuolewa. Kuna aibu unayotembea nayo kwenye maisha. Soma ule mstari wa 8 anasemaje pale mwisho pale? Anasema na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Kuna aibu, na hii aibu umebeba katika ulimwengu. Inawezekana sasa ni spiritual realm au physical realm. Unaweza ukawa umebeba aibu kwenye ulimwengu wa mwili wa kawaida, na unaweza ukawa umebeba aibu kwenye ulimwengu wa roho. Sio ataifunika, ataiondoa. He will remove out. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la sita. Jambo la sita liko kwenye mstari wa 9. Jambo la sita liko kwenye mstari wa 9. Jambo la sita liko kwenye mstari wa 9. Unapoitumia damu ya Yesu, unapoitumia damu ya Yesu, imebeba tangazo La wokovu uliokusudiwa kwako. Imebeba tangazo la wokovu. Mwangalie mwenzako, mwambie imebeba tangazo la wokovu. Mwangalie usoni, mwambie tena imebeba tangazo la wokovu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu imebeba tangazo la wokovu. Ukisoma kwenye kitabu cha Tito mlango wa 2 mstari wa 13 na wa 14, angalia. Jambo la sita, imebeba tangazo la wokovu. Wakati unaitumia damu ya Yesu, moja ya kitu ambacho unatakiwa kujua, unatangaza wokovu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, anasemaje mstari wa 13 na wa 14? 1, 2, 3. Tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Sasa angalia, anasema hivi, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe. Unatangaza wokovu. Ukianzia mstari wa 13 anasema tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake ili atukomboe. Okay. Kumbe damu ya Yesu, nia mojawapo ya kuimwaga ilikuwa ni kutangaza ukombozi, kutangaza wokovu. Kama kuna kitu kimeshikiliwa mahali, unapoitumia damu ya Yesu ipasavyo, unakitangazia ukombozi, unakitangazia wokovu, unakitoa pale ambapo kimezuiliwa. Kama kipo kizuizini, kinatoka. Sasa kwa nini watu bado mambo yao yamefungwa, bado yamezuiliwa, bado yamewekwa mahali kwenye vizuizi? Kwa sababu bado hawajajua kuitumia damu ya Yesu ipasavyo. Kama tone la damu ya Yesu likianguka ardhini, ardhi ina shake. Why wewe ukinywa kwenye mwili wako isiende kubadilisha kila kitu? Nani anaweza kuitikisa ardhi hapo alipo mwenyewe? Sasa kama tone moja likianguka namna hii, sawa sawa na Mathayo, linafanya ardhi tetemeko linatokea mpaka miili iliyozikwa inatoka. Kwa nini wewe utumie alafu isitangaze wokovu kwako? Jambo la saba. Jambo la saba, inatangaza sauti ya shangwe. Inatangaza sauti ya shangwe. Kama kulikuwa hakuna sauti ya shangwe katikati yenu, unapoishiriki meza ya Bwana kwa uelewa jinsi inavyotupasa, inatangaza sauti ya shangwe. Mstari wa 9 pale anasema hivi, katika siku hiyo watasema, tazama huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliye mgoja, ndiye tuliye mgoja atusaidie. Kuna mtu anaona pale? Ndiye tuliye mgoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliye mgoja, na tuushangilie na kufurahia wokovu wake. Bwana asifiwe. Kuna furaha, kuna shangwe inayoletwa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nane. Jambo la nane. Nimesema 6 au 7?
Jambo la saba. Nimeshasema saba. La nane. Jambo la nane. Jambo la nane. Jambo la nane. Jambo la nane limefichwa kwenye mstari wa 9, mstari wa 10. Jambo la nane limefichwa kwenye mstari wa 10. Anasema, kwa maana mkono wa Bwana utatulia katika mlima huu, na Moabu atakanyagwa chini huko aliko, kama vile majani makavu yakanyagavyo katika maji yajaa. Jambo la nane ni hili. Jambo la nane ni hili. Ni ushindi juu ya adui zako kiroho na kimwili na nguvu za giza ambazo zilisimama dhidi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unapoitumia damu ya Yesu, adui zako, nguvu za giza, tawala zinazokumiliki katika ulimwengu wa kiroho zilizosimamishwa kwako zinaharibiwa. Okay. Anaposema kwa maana mkono wa Bwana utatulia katika mlima huu na Moabu atakanyagwa chini huko aliko. Mstari huu una maana Moabu hapa ni mfano wa kiroho wa adui. Moabu hapa ni mfano wa kiroho wa adui, utawala usiompendeza Mungu. Kuna mtu ananielewa? Bwana asifiwe. Sasa sikia. Anaposema atakanyagwa chini aliko, kama vile majani makavu yakanyagavyo katika maji yajaa. Maana yake Mungu anatangaza. Ukienda kwenye kitabu cha Wakolosai 2:14 na 15 pale, unaweza kurudi pale ili kuona tena. Kolosai 2:14 na 15. Kolosai 2:14 na 15 sema, akiisha kufuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigomea msalabani. Muangalie Moabu anaingia kwenye mstari upi huo unaoanza kusoma hapo. Anasema hivi, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri. Sikiliza, Moabu ni adui, nguvu ile enzi na mamlaka maana yake ni utawala wa giza, falme na mamlaka. Unapojua kuitumia damu ya Yesu ipasavyo, moja ya kitu ambacho unakiharibu kwenye ulimwengu wa roho wa kwako, ukishiriki meza ya Bwana vizuri, ukajua unaendea kitu gani. Maana watu wanaenda tu wanashiriki wanaondoka, wanaenda tu wanashiriki wanaondoka, alafu wanafanya kama kitu cha kawaida. Meza ya Bwana sio kitu cha kawaida. Ndio maana Paulo anatunyima kuizoelea. Soma Biblia yako wakati Yesu anaianzisha. Ukiacha kwenye Agano la Kale ilikuwepo. Wakati Yesu anaianzisha, Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Yesu anaianzisha pale, anasema nimetamani kuila pamoja nanyi. Nimetamani. Haikuwa kitu ambacho alikuwa anafanya kikawaida. Nimetamani kuila Pasaka hii pamoja nanyi. Alafu anawaambia nikiila leo sitaila tena mpaka ufalme wa Mungu. Sasa Biblia inasema hivi, wakati anawashirikisha anawaambia fanyeni hivi kila, fanyeni hivi kila mnywapo au mlapo kwa ukumbusho. Maana nilikula na mimi Na hii nakula, kwa nini alikula? Anakula ili imsaidie. Kuna jambo linaenda kutokea, ni ishara ya kiroho. Kumbuka mtu aliyemtabiri sana Yesu ni Isaya huyo ambaye ninamsoma. Amemzungumza Yesu kwa viwango vikubwa sana kabla hajaja. Unamwona anakuja anaapia mpaka kwa Mathayo. Mathayo anamnukuu. Ngoja niseme hili jambo. Yesu anapokuja, tunapozungumza habari ya Agano Jipya na tunapozungumza habari ya Agano la Kale, Yesu amefungwa sana kwenye Agano la Kale, kwenye Isaya. Ukimwangalia Yesu anavyozungumziwa pale kuanzia mpaka mwisho, kwa Maher Shalal Hashbaz, huyu ni mtu, ni mtoto ambaye kabla hajakuwa atakuwa. Kuna vitu anaelezwa. Emmanuel anatangazwa kule, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Kwa nini Isaya anamtangaza sana? Anaeleza habari za yeye atakapokuja, mambo yatakapokuwa yanabadilika. Ndio maana hatupaswi kushiriki meza ya Bwana tukabaki vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unashiriki meza ya Bwana na uko vile vile, maana yake kuna tatizo lipo katika uelewa juu ya unachokifanya. Narudia, ukiona unaitumia damu ya Yesu alafu nguvu za giza bado zinakutesa, maana yake kuna namna unauelewa au uitumii ipasavyo. Sio kama naeleweka. Kwa sababu kupitia damu ya Yesu, mamlaka ya nguvu za giza, usultani na mapepo walimalizwa pale. Alafu Biblia inasema akagongomelea kwamba kuanzia leo hati yao ya mashtaka imefika mwisho. Kwa hiyo hata kama tuna fight na nguvu za giza hazitushindi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wanainuka dhidi yetu kupambana na sisi, hawawezi kufanikiwa juu yetu. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu ilishamaliza kile ambacho wao wanakianza, tulishapewa mamlaka juu ya hicho. Jambo la tisa. Jambo la tisa. Jambo la tisa lipo kwenye mstari wa 11. Nafikiri niseme tu mambo 10 alafu nikaombe. Jambo la tisa, maana mambo ni mengi bado siwezi kuyamaliza hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tisa. Jambo la tisa liko kwenye mstari wa 11. Tunaweza tukasoma pamoja mstari wa 11. Naye atanyosha mikono yake katikati yake kama vile aogeleaye anyoshavyo mikono yake ili aogelee, naye atashusha kiburi chake pamoja na hila za mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, jambo la tisa kwenye mstari wa 11 tunalipata. Jambo la tisa, unapoitumia damu ya Yesu unashusha nguvu ya kiburi cha adui zako. Hujanielewa? Utaniambia au wakati wakiwa kwenye ule mlima, wakati damu ya Yesu, ile divai na urojorojo wake na mafuta ya vinono iko pale inatumika, Biblia inasema katika ule mlima Mungu alienda kufanya mambo kadha wa kadha. Mojawapo alichokwenda kukifanya ni kushusha kiburi cha mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aliye na kiburi nyuma yako. Unaposhiriki meza ya Bwana unabomoa kiburi cha aliye na kiburi dhidi yako. Hujanielewa? Hujanielewa? Sikiliza, hata kama wana viburi kiasi gani, Usiogope wakati wanapokuwa na viburi. Hujawahi kusikia Biblia inasema hivi, watakurudia wewe bali hutawarudia wao. Soma Biblia yako. Ukijua nguvu iliyoko kwenye damu ya Yesu, usihangaishwe na kiburi cha mtu. Tumia damu ya Yesu, utashusha kiburi chake. Ana kiburi juu yako, tumia damu ya Yesu, utashusha kiburi chake. Hicho kiburi hata kama kimeenda mpaka mbingu kule juu, shusha kutumia damu ya Yesu. Ngoja nisome mstari, ngoja nisome mstari tena. Angalia anachokisema kwenye mstari. 1, 2, 3, tusome. Naye atanyosha mikono yake katikati yake kama vile aogeleaye anyoshavyo mikono yake ili aogelee. Na moja ya kitu cha kwanza kwenye mstari wa 9 ambao ni jambo la 9 kwetu, atashusha kiburi chake. Mwangalie mwenzako, mwambie uko tayari kuona kiburi cha adui kimeshuka? Itumie damu ya Yesu ipasavyo. Itumie ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweza kuitumia damu ya Yesu ipasavyo, usisumbuliwe na kiburi cha mtu. Hata kama ana kiburi cha kipepo, wewe tumia damu ya Yesu alafu nenda nacho tu. Tumia damu ya Yesu, nenda nayo tu. Tumia damu ya Yesu, kitashuka tu, kitafika mahali kitabomoka. Sio kama unanielewa. Shetani alipokuwa na kiburi mbinguni alitupwa. Biblia inasema hivi, wakati anafanya vita na malaika, kumbuka mwenye kiburi over kiburi. Unanisikia? Mwenye kiburi kiwango kikubwa kuliko viburi ni shetani. Biblia inatuambia hivi, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Walikishinda kiburi chake kwa damu. Jambo la 10 liko hapo hapo kwenye mstari wa 11. Jambo la 10 liko hapo. Jambo la 10 liko hapo kwenye mstari wa 11. Anaharibiwa na hila aliyoibeba. Ndio maana ukisoma Biblia yako inasema kwa sababu watoto wameshiriki mwili na damu, sawa, wametumia kile kinachoweza kumharibu yeye abebaye mauti. Bwana asifiwe. Sikiliza, ukitaka kuiharibu hila ya adui yako, tumia damu ya Yesu ipasavyo. Inyunyize uko nyumbani, inyunyize kwenye ulimwengu wa roho, itumie, shiriki meza ya Bwana vizuri. Usitumie divai kama unalewa. Ukitumia, kumbuka, ukitumia vibaya divai umetumia pombe. Sio kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. At the same time ni pombe, lakini ukitumia vizuri katika agano kwa kile kiwango kidogo ulichopewa, ni damu. Ndicho alichokifanya. Sasa unataka kupambana na hila, na mchana wa leo nataka wale wenye hila na wewe ijulikane Mungu tunayemtumikia kupitia damu ya Yesu. Oh, hila yao hata kama imejificha kiasi gani, damu ya Yesu ikutane na hila yao, iondoe hila yao, iharibu hila yao, iteketeze hila yao. Huwezi kuiondoa hila ya mtu kama hujaweza kuitumia damu ya Yesu. Kuna watu wana hila, hujanielewa. Wanakaa na wewe wako hivi, lakini wana hila moyoni. Na ngoja nikwambie, hila haikai usoni, hila inakaa moyoni. Sasa sikia, ukitaka kuishinda hila ya mtu moyoni, tumia damu ya Yesu ipasavyo. Hujanielewa tena, nasema hivi, ukitaka kuishinda hila ya anayesema tuone basi, yuko huku ndani anaongea, anajiongelesha, sema tuone basi, Ana mashindano. Ngoja nikwambie, tumia damu ya Yesu. Wakati yeye anasema tuone, ghafla anashangaa. Yeye ndio anachanganyikiwa. Kitu gani kinatokea? Kile kiwango alifikiri anapambana na wewe, ghafla nguvu zake zinashuka. Anafika mahali pa kuwa duni sana. Kitu gani kinatokea? Damu ya Yesu ikitumika vizuri, hata wenye mapembe huwa yanakatika. Haleluya, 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 haleluya. Ukitumia damu ya Yesu vizuri, mapembe yao yanaharibiwa. Hata kama walikuwa wanapita hawakusalimia, walikuwa wanapita wanakudharau, ghafla wanaanza kukuona wewe ni wa thamani kuliko wao. Wanaanza kujiuliza, alienda kwa mganga yupi? Alienda mahali gani? Siku hizi anasafiri, inaweza ameenda kwa mganga mkubwa kuliko. Damu ya Yesu unaitumia imeenda mahali pake, imeshughulikia hali ya hila aliyo nayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Usicheze na kitu ambacho kikianguka ardhini nchi ina shake. Kuna na earthquake. Ilianguka damu ya Yesu, ardhi ikashake, makaburi yakafunuka. Oh, kitu chochote ulichokuwa unakusubiria, urithi wako uliokuwa unasubiria, tumia damu ya Yesu leo ikafukue, ikafukue, ikafukue. Kuna vitu vimefukiwa, ikafukue. Oh, kama miili ya watu iliyofukiwa ilitoka, vile vya kwako vilivyofukiwa vitoke unapoitumia damu ya Yesu leo. Haleluya! Wenye viburi, wenye hila, kumbuka hila na kiburi ni vitu tofauti. Tunawatangazia kuanzia sai, ama lao ama la damu ya Yesu, ama zao ama za damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hiyo damu ikienda, ama zao watashangaa, watashangaa. Kuna mambo ambayo walikuwa wanafikiri hayatasimama tena, yanasimama tena, yanasimama tena. Hila yao inapinduka, hila yao inaharibiwa, hila yao inateketea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Tumia damu. Ukiitumia damu ya Yesu vizuri ipasavyo, kuna vitu havikusumbui, hauishi kwa mashaka. Sio kwamba hatutafuti, tunatafutwa. Sio kwamba hatuwindwi, tunawindwa. Lakini jua vitu vilivyopo kwenye damu ya Yesu. Ukijua ndani yake kuna nini, oh, unaondoa pressure. Mwangalie mwenzako, mwambie unaondoa pressure. Wakati wengine hawaoni upako, wakati wengine wanaona umevamiwa, unamwangalia alafu unashangaa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndani unajua kinachoendelea. Damu ya Yesu ikishatokea, kuna mambo yanabadilika. Niseme lingine? Uko tayari niseme moja? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ujue kiuhalisia damu ya Yesu ina hukumu. Damu ya Yesu imebeba hukumu. Hii lazima ujue. Ukitumia damu ya Yesu vizuri, imebeba hukumu. Ukienda mahali popote ukiitumia damu ya Yesu ipasavyo, inahukumu vitu ambavyo havijakaa sawa, vinaharibika. Hata saa hii kwenye mwaka wa uchaguzi, achilia damu ya Yesu kwenye kiti, achilia damu ya Yesu kwenye viti, achilia damu ya Yesu juu ya taifa hili, achilia damu ya Yesu. Oh, inaenda kuhukumu kila mahali na itaweka kile ambacho kimekusudiwa. Sisi tuitumie damu ya Yesu juu ya taifa. Ijue damu. Hakuna mwenye mamlaka yuko juu ya hii. Hakuna mwenye ufalme yuko juu ya hii. Jambo la ngapi? La 11. Lipo kwenye mstari wa 12. Jambo la 11. Nitasema la 11 na la 12 alafu tukaombe sasa, inatosha. Bwana asifiwe. Jambo la 11 liko kwenye mstari wa 12. Jambo la 11 liko kwenye mstari wa 12. Jambo la 11 Unapoitumia damu ya Yesu ipasavyo, inaondoa vikwazo vinavyokuzuia kufikia baraka na urithi wako katika uhuru. Narudia. Narudia. Najua tumeshasoma ule mstari kwamba katika Kristo tumetajirishwa, si ndio? Kwa utajiri wa kila aina. Bwana asifiwe. Sasa sikia, kuna aina ya utajiri unaotakiwa kuupata ambao una kizuizi au una vizuizi. Unapoitumia damu ya Yesu, moja ya kitu ambacho kinatokea, unaondoa vikwazo, vizuizi vinavyokuzuia kufikia baraka zako na uhuru wako. Ukisoma mstari ule wa 12, hebu tusome, angalia anachokisema pale, kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Anasema hivi, na boma la ngome ya kuta zako ameliinamisha. Bwana asifiwe. Neno boma ni mahali pa jamii ya pamoja lililozungukwa. Amen. Alafu neno ngome ni aina ya andaki au kitu kilichotengenezwa ili kuweka ulinzi na kuzuia mtu asitoke wala asiingie wakati ambapo yupo ndani ya ulinzi wa anayemlinda. Bwana asifiwe. Sasa sikia, moja ya kitu ambacho kilifanyika wakati Israeli wako pale wanateseka pale, walikuwa wako kizuizini. Angalia mstari, moja ya kitu ambacho huyu Moabu alikuwa amewazungushia hawa watu. Moja ya kitu ambacho alikuwa amewazungushia hawa watu, aliwazungushia kitu kinaitwa boma, alafu akaweka ngome. Mwangalie mwenzako, mwambie unaweza ukawa umewekwa kwenye boma ambalo lina ngome kwa ndani ya kiuchumi, utoki. Sasa Biblia inasema hivi, wakati wanatumia ile damu ya Yesu, aliliinamisha zile kuta zake. Ameinamisha kuta ili nini? Ili watoke waliokaa kizuizini. Si kama mnanielewa? Sikia, kulikuwa kuna boma, ni eneo limezungukwa, ndani ni mji, alafu kuna na ngome. Kwa hiyo walikuwa ndani ya ngome, nje kuna boma. Sasa Mungu alichokifanya, alishughulika wakati anapeleka ile dhabihu ya damu ya Yesu, meza ya Bwana pale ilipokuwa inatumika kwenye mlima ule, anasema akashughulika na hali iliyokuwa imewazunguka wale watu. Anasema akashughulika na boma la ngome, alafu akainamisha kuta, ukuta ukainamishwa chini, ili nini? Watoke. Mwangalie mwenzako, mwambie tumia damu ya Yesu kutoka kwenye kizuizi cha baraka zako. Vunja ngome. Na mimi nataka leo damu ya Yesu tutakapoitumia hapa, ngome yoyote unapoiachilia damu ya Yesu, ngome yoyote iliyokushikilia kiuchumi, iliyokushikilia kifedha, iliyokushikilia juu ya baraka zako, ivunjwe, iharibiwe, iinamishwe, utoke. Nguvu ya damu ya Yesu inafungua, inavunja. Kwani umesahau? Anasemaje? Anasema hivi, Yesu alikuwa tajiri. Alikuwa tajiri kwa nini? Kwa sababu yeye ndio aliyeumba vitu vyote. Biblia inasema hivi, kwa yeye kila kitu kilifanyaje? Kiliumbwa. Anasema ingawa alikuwa tajiri, lakini ameamua kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri kwa damu. Aliitoa damu. Ni kitu cha kigumu sana kupiga hizi hesabu. Yesu anawezaje kukupa utajiri kupitia damu? Maana yake ndani ya damu ya Yesu kuna kitu kilichokusudiwa kukusaidia kutoka mahali tumebanwa kwenda mahali tumekusudiwa. Bwana asifiwe. Sasa kuna vizuizi vya kiuchumi, kuna vizuizi vya kifedha, kuna vizuizi vya baraka za Mungu.
Ukiitumia damu, nataka nikwambie, hata kama kuna ngome ya ukoo haitaki usogee, mkisogea kidogo mnabanwa, mkisogea kidogo mnakwama, mkisogea kidogo hamwendi. Ukifanya hivi kielimu unakwama pale, ukienda hivi kifedha unakwama pale, ukienda hivi kibiashara unakwama pale, ukienda nisikilize, itumie damu ya Yesu ipasavyo. Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea cha mwisho. Acha niseme cha mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la mwisho, unapoitumia damu ya Yesu ipasavyo, kuna nguvu za kiroho au mifumo ya kifamilia na kijamii inayoweka watu utumwani inavunjika. Narudia, unapoitumia damu ya Yesu ipasavyo. Jambo la mwisho kwa leo, viko vingi, ningepata muda ningeendelea kusema. Nguvu za kiroho au mifumo ya kifamilia au ya kijamii inayoweka watu wa Mungu utumwani inavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Inavunjika. Anasema na boma la ngome ya kuta zako ameliinamisha na alililaza chini na kulitupa chini hata mavumbini. Ili nini? Sasa upate muda wa kutoka kwenye huo utumwa, uwe huru. Huwezi kuwa huru kama bado uko ndani ya kitu kinachokushikilia, unazungukia hapo. Kuna watu ni watumwa wa mtaji wa milioni 1 miaka na miaka. Kuna watu ni watumwa wa mtaji wa milioni havuki 5. Si kama unanielewa? Hebu angalia mwenzako mwambie unaelewa ninachosema. Kama Mungu anataka tutoke utukufu hata utukufu, unatakiwa kila wakati kutathmini, mwaka huu biashara yangu imepanda kiwango kiasi gani? Nimefanya kama nimefuga, nilikuwa na kondoo 50, mwaka huu nina kondoo 100 ngapi? Lakini kacheki, kama kuna ngome inakunyanyasa, huwa unafanya hiyo biashara na unazungukia kwenye mtaji ule ule, unazungukia kwenye mbuzi wale wale, unazungukia kwenye kuku wale wale, miaka na miaka. Na ngoja nikwambie, taarifa hii sio nzuri sana kwako. Ukijikuta kwenye hali ile ile, maana yake wewe umekuwa mtu wa hiyo hali na umekuwa mtumwa. Sio kama unanielewa? Unanielewa? Sasa sikia, lazima uitumie damu ya Yesu. Huwezi kufanya biashara miaka 5 una mtaji ule ule. Itumie damu ya Yesu kukutoa hapo. Hujanielewa ninachosema. Huwezi kufanya kazi miaka 10 uko pale pale, hali yako ya maisha haibadiliki, iko pale pale. Lazima ujue kuna kizuizi unaishi nacho, kuna hali ya utumwa. Sasa itumie damu ya Yesu, ndio kazi yake. Anasema kwenye mlima huu haitamwacha mtu. Unajua kutathmini ni kitu rahisi sana. Unaangalia huu mwaka ni watatu au wanne, nimefanya nini? Nimefanya 1 5, si ndio? Kupitia hiki ninachoteseka nacho. Kama una miaka 2 3 unafanya kitu fulani lakini hakikuzalishi kitu. Hata Yesu alisema moja ya kutambua kwamba wewe una yeyeye ndani. Moja ya kitu anasema watakutambua kwa matunda. Watakutambua kwa matunda. Sasa kacheki matunda. Usifanye kitu tu kwa sababu umezoelea kufanya, no. Fanya huku unaona matunda.
Hujanielewa ninachosema. Itumie damu ya Yesu ikutoe kwenye hali ya kutokuishi kwenye matunda. Kwa sababu Biblia inazungumza juu ya unapoingia kwenye huu mti, unapoingia kwenye huu mto, unapoingia kunywa haya maji, unapoingia kunywa hii damu, unapoingia kushiriki mwili, moja ya jambo linalotokea anasema unazaa matunda tofauti tofauti. Ndani ya damu nimekuambia kuna Roho Mtakatifu, kuna Roho wake. Biblia inasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa maana sheria ya Roho wa uzima imewaacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Ni kama muda wangu umeenda sana, alafu natamani kukusaidia, ila naona ni kama siwezi kukusaidia vyote. Hata tukaa tukaongea vyote haitoshi. Nataka tukashiriki meza ya Bwana. Nisikilize napomalizia. Tunapoenda kuishiriki meza ya Bwana, moja ya kitu kikubwa unatakiwa kukitengeneza ndani yako, moja ya kitu unatakiwa kukiweka ndani yako. Biblia inatuambia hivi, jambo lolote pasipo imani halifai. Sikiliza, tunapoenda kuitumia damu ya Yesu, moja ya kitu kikubwa ambacho unahitaji kuwa nacho, anasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Okay. Ili damu ya Yesu iwe na matokeo kwako, unapokwenda kuifuata, anasema na tukikaribie kiti chake kwa imani. Watu wengi sana wanaenda kushiriki meza ya Bwana hawana imani. Sasa sikia, imani juu ya nini? Imani juu ya hicho ambacho unataka usaidiwe. Imani ni kuwa na hakika. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuwa na hakika na imejificha. Anasema hivi, si katika yale yanayoonekana. Ukiweka imani kwenye vinavyoonekana unafeli. Imani kuwa na hakika katika mambo yasiyoonekana ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Sasa sikia, unapoenda kwenye damu ya Yesu, moja ya kitu unatakiwa kubeba ni tarajio la unachokiendea kwenye huo mlima, liko ndani ya damu ya Yesu. Ukishabeba tarajio, umebeba imani kwamba utajiri uko ndani ya hii damu. Huoni fedha, huoni mali, lakini una tarajio la fedha, una tarajio la mali. Damu ya Yesu inafanya, kwa sababu Biblia inasema hivi, kwa imani Mungu alifanya vile vitu visivyo kuwepo kabla. Unanisikia? Visivyo kuwepo kabla, visivyoonekana kabla, kwa imani vikaonekana. Sasa unapoitumia damu ya Yesu, usitumie tu kwa sababu umesikia watu wanasema damu ya Yesu inaokoa, damu ya Yesu. Unapoitumia damu ya Yesu, tengeneza tarajio kwamba hii damu ya Yesu inaenda kuponya afya yangu leo. Hata kama nina ukimwi, ukimwi unaenda kuondoka. Hata kama nina kansa, kansa inaenda kuondoka. Hata kama nina sukari, sukari inaenda kuondoka. Hata kama mimi ni maskini, damu ya Yesu inaenda kuondoa umaskini wangu. Hata kama nimebeba mauti, damu ya Yesu inaenda kuondoa mauti. Alafu kaa pale, ona damu ya Yesu itakayofanya. Kuna darasa tunajifunza wakati mwingine juu ya namna ya kukusanya nguvu za kiroho. Huwezi kuwa na nguvu za kiroho usipokuwa na hali ya kutengeneza mazingira ya matarajio ya kiwango unachotaka. Sasa kuna namna ya kutengeneza hizo nguvu.
Tunapoiendea damu ya Yesu, tumeuendea mtaji mkubwa sana wa kidunia katika ulimwengu wa kiroho unaoweza kutupeleka mahali Mungu ametaka. Simama. Simama. Leo nilisema hatutashiriki kama tunavyoshiriki wakati mwingine wowote. Wale mlioko online, utaomba kwa imani na utaitumia damu ya Yesu kwa imani. Utaomba kwa imani na utaitumia damu ya Yesu kwa imani. Hallelujah. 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 Omba kwa imani na uitumie damu ya Yesu kwa imani. Hebu inua mikono yako juu kwa dakika moja, funga macho yako. Tutaenda kuomba toba ili kukaribia meza ya Mungu. Na wakati tunaenda kuomba toba, alafu tutakwenda kushiriki, na ushirika huo tutasogea huku mbele wote, tutatoa maelekezo. Oh, kuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu. Hakuna, hakuna kabisa dawa, dawa ya makosa. Funga macho yako. Ya kitu takasa bila ila damu ya Yesu.
Ila damu yake
Emo sema, Bwana Yesu, niko mbele zako majira haya, ninaomba unitakase, unisafishe, nikapate neema na kibali mbele zako, nikaingie tena katika hatua ya kutakaswa na kukubalika, ili niweze kushiriki kuitumia damu yako ipasavyo, iniletee matokeo.
Bwana Yesu,
E Bwana, niko hapa, nitakase. Unaweza kupiga magoti yako kwa dakika 2-3 ukaomba toba na rehema. Omba toba na rehema. Omba toba na rehema. Omba toba na rehema. Omba toba na rehema. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako majira haya, tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu, tunaomba ututakase, tunaomba ututakase, tunaomba utusafishe. Safishe watoto wako, safishe nafsi zetu, safishe roho zetu, safishe miili yetu, safishe roho zetu, safishe afya zetu majira haya kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ee Bwana, tuko hapa, tukubali, tuko hapa, tukubali. Tunaposogea na kujongea mbele zako, Mungu wetu na mwaminifu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, utukubali tena, utukubali tena, utukubali tena, utukubali tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Karibu usimame pale ulipo. Simama pale ulipo.